Na pia ualimu, na baadhi labda wamemaliza vyuo na haswa haswa watoto wa kike, unaoshauri nini? Umejifunza nini kutokana na wanahabari? Unawapa ujumbe gani mwanahabari haswa mtoto wa kike?
Yaani huo ujumbe ninao siku zote.
Mm.
Kuwa mwanahabari lazima upende ile kazi, ujitolee.
Mm-hmm.
Usiwe mwanahabari kwa sababu ya senti.
Bas.
Basi jitume.
Mm.
Mimi Hasani nimekuwa nje miaka 9, lakini kila wakati ninaposikiliza habari, ninapotizama pengine kwenye runinga, uhariri bado upo ndani yangu.
Mm-hmm.
Nakosoa.
Mm.
Nakosoa. Kwanza nikisikia mtu pengine amesoma Kiswahili kama ambavyo mnasema wanasoma Kiswahili na wanatukosea sana.
Mm.
Yaani unamsikia mtu anasoma Kiswahili lakini si Kiswahili kile.
Mm. Kifanana fanana na Kiswahili, mshabaha tu.
Watu 10 wameweza kufariki.
Walipambana sana mpaka wakafariki.
Mimi namwambia yeyote ambaye anataka tasnia ya wanahabari ajiamini. Ikiwa kweli wajua ikiwa mimi ni mwanahabari ninajua. Kabla we Hasani hujaniambia Khadija wewe ni mwanahabari, mimi ninahisi najua mimi ni mwanahabari. Usiingie katika wanahabari tu kwa sababu umemsikia Khadija Abubakar, umemsikia Hasani na wewe wataka kuwa mwanahabari, na wakati unapoanza ile safari unajua pengine haujafika mahali ambapo watakiwa kufika, lakini unalazimisha. Wanahabari unahitaji zaidi ya kuwa ni kazi.
Wataka ule umaarufu, wataka ile femu. Walizungumziaje hili tangu unaanza wakati wako Ikra, na sasa hivi hali imebadilika sana, na anazungumzia ujio wa dijitali, ujio wa mitandao, na haswa pale pale kwa watangazaji wa kike unakuta baadhi yao labda maadili kidogo, kidogo tu, maadili kidogo tu, na wanahabari pia una sherehe zake na tafrija zake. Sasa ulevi nini na nini, maskendo ndo yale, tafashi kibao. Hilo pia ni changamoto zinawakumba wanahabari hasa watoto wa kike, sio?
Ni changamoto
Wengine hata ndoa zinavunjika kwa sababu akisoma mtu mitandaoni na nini,
kwa sababu hivi wamenisikia wangapi leo?
mamilioni.
Usidanganywe. Usidanganyike, usidanganywe. Mimi niko nyuma ya mikrofoni kwa ajili ya kazi na passion, tunasemaje kwa Kiswahili?
Ile ari, ile ghera.
Ile ari, naam. Lakini the minute unakubali sasa msikilizaji atakutoa katika barabara ambayo umeshika. Ima kwa sababu utaambiwa sasa una umaarufu. Itachukua muda mfupi sana utaondolewa pale. Hasa watoto wa kike kama unavyosema.
Kuanguka ni rahisi.
Mm.
Sisi tumefanya kazi ya wanahabari na tumepata changamoto, lakini tumesimama. Heshima lazima, lazima heshima idumu. Lazima ujiheshimu. Hakusema yeyote kuvunja heshima yako ndio itakupa daraja, ndio itakupa cheo.
Mm.
Wengi wanafikiria ndio hivyo, lakini ndio mwanzo wa majanga.
Kuporomoka
Ndio mwanzo wa kuporomoka.
katika.